Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma na wakazi wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro wameshukuru serikali kwa kufungua barabara kuu itwayo Lumecha Kitanda Londo Kilosa kwa Mpepo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 300 inayounganisha mikoa hiyo miwili.
Barabara hiyo inapitia wilaya ya Namtumbo kwa upande wa mkoa wa Ruvuma na Mahenge kwa upande wa mkoa wa Morogoro. Taarifa ya Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Mkoa wa Ruvuma unapakana na mkoa wa Morogoro kwa upande wa kaskazini, ambao sehemu kubwa ni pori tengefu la Selous. Pamoja na kwamba mikoa hii inapakana kwa muda mrefu, hakukuwepo na barabara ya moja kwa moja inayounganisha mikoa hii. Kufunguka kwa barabara ya Lumecha Kitanda Londo Kilosa kwa Mpepo kutasaidia kukua kiuchumi kwa wilaya mbili za mikoa ya Ruvuma na Morogoro.
Kwa muda mrefu vijiji hivi vilikuwa ni mwishoni mwa barabara. Sasa kama mtu unakuwa mwishoni, maana ya mambo ya uchumi yanakuwa hafifu, hakuna muunganisho wowote ule.
Kwanza kabisa saa hizi naona biashara itafanyika vizuri, hilo ni kwanza. Pili, wakulima nao watanufaika kwa sababu ya biashara itafanyika kwa usawa zaidi, watasafirisha mazao yao bila usumbufu.
Wakizungumza kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro, mkuu wa wilaya hiyo Majura Kasika na mbunge wa jimbo hilo Dr. Haji Mponda wamesema kufunguka kwa barabara hii kutafungua fursa zaidi za kiuchumi kwa pande zote mbili.
Tutakuwa sana soko lingine la mazao ya mpunga na mchele kuelekea katika mikoa ya kusini. Tulikuwa tunategemea zaidi mikoa ya pwani.
Sasa kufunguka kwa barabara hii tunatoa sasa fursa zaidi za soko letu, na tutakuwa na uhakika sasa kama huku Ifakara ilipi, basi tunabadilisha tunapeleka soko la Namtumbo, Songea na mikoa mingine ya jirani.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Edwin Ngonyani anasema bado marekebisho ya barabara hiyo yanaendelea.
Kwa sasa gari kama taksi haiwezi kupita, inabidi zipite gari tu ambazo zina four wheel drive. Na nimewaomba kwamba mwaka huu wa 2017-18 kabla haujaisha, maeneo yenye milima mikali lazima wao wameikata ili hatimaye watu waanze sasa kufurahia kupita njia hii.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Edwin Ngonyani anasema jitihada za kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami, ikiwa ni ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, zimekamilika.
Maandalizi ya kuingia kwenye kiwango cha lami tayari imeshakamilika. Kwa hiyo mambo mengi yanaenda kwa wakati mmoja na kwa haraka, na naamini katika muda uliobakia mfupi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli atatekeleza ahadi yake ya kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami.
Hapa nipo mpakani mwa mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro. Ng'ambo ya pili kule inavyoonekana ni mkoa wa Morogoro na mkono wangu wa kulia ni mkoa wa Ruvuma. Daraja hili la Mtorondo ndilo linalotenganisha kati ya mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro. Nikiripoti kutoka mpakani mwa mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.